Ni nani wa kuninyonyesha? Nani wa kunibeba mgongoni? Nani wa kunifuta machozi nikilia, kuniimbia nyimbo nzuri, hadithi za uongo ili ninyamaze? Nani wa kuniwekea mwamvuli pindi jua linapokuwa kali na mvua inapoanza kunyesha? Anikataze nikikosea, lakini anifurahishe nikinuna. Ni nani anipe hela za pipi? Nani anisindikize shule, afue nguo zangu? Nikirudi kutoka shule nikute amenipikia. Mama, nakukumbuka sana. Siku zote za maisha yangu zimekuwa hazina furaha tangu uondoke. Msalimie baba, mwambie nimewamisi sana, nimewakumbuka sana wazazi wangu. Popote mlipo, jua mwanenu, dunia imenigeuka. Walionichekia wakati ukiwepo, sasa wananicheka haupo mama. Walionifuta machozi wakati upo, sasa wananiliza mama. Hakika sina pa kushika. Jua ni langu, mvua ni yangu. Jina langu sihitwi tena, dunia imenipa jina. Siku hizi naitwa Yatima.
Unatokea wapi na unaenda wapi?
Mimi nimetoka kijijini, nimekuja huku kutafuta ndugu zangu ambaye ni baba yangu pamoja na dada yangu.
Sasa mbona huko hapa ndo wanaishi hapa?
Hapana, sijui wapi pa kuanzia wala wapi pa kuishia.
Hii sehemu ni mbaya sana. Wewe hupaswi kuwa hapa. Una muda gani tangu umefika Dar es Salaam?
Jana.
Ah! Kwa hiyo umelala wapi?
Nilala kule bondeni.
Bondeni huku?
Ndiyo.
I see, kweli una Mungu. Hii sehemu sio salama kabisa. Na Dar es Salaam sio sehemu salama. Sijui kama unanisikia mdogo wangu. Yaani ni Mungu tu ndo amekuepusha wewe. Ungesha kufa au ungesha bakwa kabisa. Hivi unajua uko wapi hapa?
Hapana.
Na ndio maana.
Naomba begi langu.
Begi?
Ndiyo.
Begi gani?
Kulikuwa hapa na begi pamoja na shuka langu la kujifunika.
Sasa mimi sijaona begi. Mimi nimekuta umelala sijakuta begi lolote hapa. Ushaibiwa wewe.
Nimeibiwa?
Ndiyo, ushaibiwa. Nakwambia hapa sio sehemu salama. Sasa utafanyaje?
Sina lolote la kufanya. Kama tu unaweza ukanisaidia 200 nikanunua ndizi.
Sasa 200 wewe itakusaidia nini? Haya, utakula ndizi moja. Vipi kuhusu usiku wa leo? Vipi kuhusu kesho? Umewaza hayo?
Hapana.
Mimi naweza nikakusaidia, lakini kama utaniamini. Hapa Dar es Salaam ni sehemu ngumu sana na huwezi kupata msaada kwa urahisi.
Sawa.
Mimi nina mwaka wa 7 tangu nimekuja kutafuta ajira.
Mwaka wa 7?
Ndio. Na sijawahi kupata ajira yoyote wala sijawahi kupata mtu wa kuniajiri.
Na ulitafuta kabisa kazi?
Nimetafuta kazi, nimegonga ofisi zote hapa Dar es Salaam. Naijua mitaa yote kwa miguu.
Kwa hiyo kama wewe mtu mzima umekosa kazi, mimi je?
Ndio uone ugumu wa Dar es Salaam. Mpaka uje wapate ndugu zako utakuwa umesota sana. Ndio maana nakwambia mimi naweza kukusaidia, lakini kama utaniamini.
Ndio, sawa, nimekuamini kakaangu.
Mimi kuna sehemu naishi na mdogo wangu na kazi yetu ndio hii, kuokota makopo. Kama unaweza tukakustiri ukaishi na sisi.
Sawa, nitashukuru.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Haya, tunaweza kwenda.
Switi. Switi. We Switi, we Switi.
Eh, dada.
Yaani mdogo wangu unaishangaza sana.
Nakushangaza na kitu gani? Au upendi mimi nakuangalia TV hapa?
Sio kwamba sipendi wewe unaangalia TV. Ila kinachoniumiza kichwa, kwa nini hujai kukata kuzungumzia kuhusu shule?
Dada, ushaanza zako. Mimi nafikiri unakuja hapa unakuja kuniambia kitu cha msingi. Kumbe unataka habari za chuo.
Yaani nakushangaa sana. Unachowaza wewe ni simu, TV, umalize, ule, utoke hapo ukadhurure, lakini chuo wazi. Hayo ni maisha yako.
Dada, kila siku nakwambia mimi habari ya masomo sitaki kuendelea, lakini hata unielewi.
Aisee. Ujue ni unaishangaza eh? Ankali unajua kabisa baba alipokufa aliniachia usia kabisa kwamba wewe usome ili uweze kujiendeleza mwenyewe na maisha yako. Hasa leo unapokataa kusoma, eh? Unataka mimi nifanye nini?
Yaani dada, kila siku napenda kuniletea habari za baba.
Unaitwa nani?
Leila.
Leila. Mimi nakusaidia.
Sawa.
Lakini uwe mwaminifu, sawa?
Sawa.
Haya, tumefika, sisi tunakaa hapa. Karibu sana. Mimi naishi na mdogo wangu. Mdogo wangu yule pale mwenyewe. Hebu nani? Njoo tumsubiri mdogo wangu mwenyewe yule pale. Njoo usalimie mgeni. Jisikie huko huru, sawa? Jisikie huko nyumbani. Sawa. Huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Rajabu.
Rajabu. Nimefurahi kufahamu kaka Rajabu. Mimi naitwa Leila. Shikamoo.
Hawezi kukusikia. Yeye ni bubu lakini pia ni kiziwi.
Ha.
Kwa hiyo huwa anajaribu kuongea naye kwa ishara. Tangu azaliwe amekuwa hivi. Na utamzoea.
Sasa mnaelewana kweli?
Tunaelewana. Na wewe pia utamzoea tu. Si ndio eh? Kwa hiyo utakuwa naye hapa nyumbani. Mimi nikabadilishe nguo, sawa? Haya, subiri nikakuja.
Ah, switi huyo mke wangu. Switi. Mbona upo hivyo mke wangu?
Hamna kitu mpenzi wangu.
Ah ah, ulivyotoka hivi ninavyojua mimi mke wangu, mimi nakujua. Sio kaida yako hata kidogo. Kwa sababu unajua unapokujaga kwangu kwanza hapa. Oh, mume wangu kijiko. Leo mapoze yale hayapo kabisa. Umekuja umenuna nuna au kwa sababu hii simu mimi hapa usijidanganye hii simu. Hii simu mimi upo nacheza game. Yaani upo nacheza game ile la gari ngongo nyeshe. Sio kisaswadu mke wangu. Ah, ngoja kwa sababu unasema labda uniamini ndio leo jora.
Hamna mwana.
Huyu muone ni gari unacheza gari hapa.
Mimi sija mpenzi wangu kijiko.
Mm.
Mimi sijaja kwa mambo hayo kwa kuchunguza kwa sababu na mpenzi si na nini wala.
Ah.
Mimi kuna shida inanichanganya kichwani kwangu.
Ushaanza. Ngoja nikasimu yangu mfukoni. Ushaanza mke wangu na mambo mengi. Mimi nakujua sweet, una mambo mengi, yaani mambo mengi. Kila unapokuja hili, hili, hili nitakonda mimi mumeo ujue nitakonda.
Sio hivyo. Kuhusu nyumbani mimi na dadangu tunagombana. Anataka niende chuo, mimi sitaki kwenda chuo.
Sasa sikiliza mke wangu, kwambie kitu. Nasikia sweet. Anakuambia uende chuo. Chuo si nataka kwani unapokwenda kwa anakupa mihela.
Ananilipia kila kitu mpaka ada.
Ah. Kubali. Si unajua mimi mume wako mimi kijiko mimi sina hela. Mbugira mbugira hata ndevu nashindwa kunyoa. Au nielewi? Nimefuria sema jinsi nilivyo wewe eh? Eh, sweet. Kubali mke wangu, usinune, tabasamu. Kila mwana mimi tabasamu, nenge kwa nini tabasamu. Unakumbuka siku nimetoa mwizi, kijiko mwizi. Tabia hiyo mimi mumeo sina. Ila kutoka mazingira yangu mimi magumu, ningepita vile naonekana mimi kijiko mwizi. Sasa hiyo irada hiyo. Wewe kubali upewe. Wewe uko chuo uendi, unakuja kwangu mimi geto tunaishi. Tunakulala. Na kijiko wako mimi si ndo kijiko wako? Kijiko mimi sidangi. Kijiko ndalo nzuri. Kijiko nakupenda mie. Na kupeti peti siti wangu. Tunapokaa na tabasamu tunawanya wanya watu. Tano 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 hizo tano. Ndio hivyo ninavyotakiwa.
Ndio maana nakupenda. Hilo wazo. Ndio maana nikakuletea wewe.
Ndio. Na ndio maana mimi nimekaa. Switi mbona usio kaida yake? Muda wote hapa anachelewa chelewa kuja kwa sababu muda wote anapokuja kuja hapa na mimi nafurahi. Switi yangu kaja. Unasia yangu switi. Mimi nimekuchomeka kwenye yale mazingira kutoka na mazingira tupige hela. Na unajua kwa sababu yule ashapotolewa na mdogo wake.
Ndio.
Na unajua kasa mdogo wake kapotea, na yule mdogo wake anampenda kweli kweli.
Ndio najua ananipenda, unajua ananipenda tangu aliposikia mimi mdogo wake, kila kitu ananipa.
Sasa mbona vingine mimi unipi? Unakula peke yako tu. Tuache hayo. Tuache. Unajua dada anakonda kipindi kile anatangaza mdogo wangu kapotea, sio na nini? Akipita kwenye majumba yake anatafuta tafuta mdogo wake. Basi unamuonea huruma. Bila ndani ya wiki mbili nzima abadilishi. Dada akipita kikwapa ananuka balaa. Ndio sasa ndio maana nimekuchomeka wewe tupige mihela. Si unajua maisha yenyewe jinsi yalivyo haya ndugu yangu.
Unajua nini? Hilo jambo kwangu dogo.
Fanya kweli.
Tutamchuna hela. Mpaka nitoke pale mitajiri. Tutakuwa matajiri hatari.
Tunakwambia. Sasa tajiri afu baadaye unapopata mihela mimi kijiko si mtu, unipetipeti, unanikimbia, tauana.
Ah, kijiko. Mpenzi wako mimi kijiko nishakufanyia hivi. Nishakufanyia hivyo, hebu niangalie kwanza. Tumetoka mbali mimi na wewe.
Tumetoka mbali kiso kwenye hela bwana. Hela bwana, hela sometimes unasemaga si shetani, si shetani ukatoka wapi, si Jamaica, si Dubai, mimi sielewi. Lakini kwenye hela bwana, kwenye hela tupendane hivyo hivyo.
Basi acha hivi.
Hapa tu sina hela tunapendana. Kwenye hela tupendane. So kwenye hela tena napata bwana lingine naendesha gari kama unaendesha gari mumu.
Ah, basi nayo nyamaza. Mimi mkeo hata sipo hivyo kabisa. Ninavyokupenda, siwezi kukufanyia hivyo.
Sawa. Ah, mimi upo nakwambia tu mke wangu nakutania. Sawa. Mke wangu basi hapa tuingie ndani. Mambo yashaeleweka. Haina haja kukaa nje wa mbea wataongea ongea tu.
Na leo nalala huku huku.
Mtao kwa mbea. Sasa tuoni.
Hamna hata mtu yoyote tu.
Ah, twende ndani cha nao.
Wewe Fitwe, hebu njoo. Aya, jana umelala wapi?
Dada, jana nililala kwa shoga yangu. Niliona usiku sana ndio maana ikabidi nilale huko huko nisiwasumbue.
We mtoto we, asiyesikia la mkuu. Kwa hiyo jana kukwambia habari za shule kama kuondoka ndo unarudi muda huu, alafu nilala kwa rafiki yangu. Wewe
Dada, achana na hayo bwana. Kuna kitu nataka nikwambie.
dunia itakufuza. Alafu pia ungetaka kuniambia hicho kitu chako hicho usingekuwa unapita hapo. Nenda utaniambia baadaye.
Kwa hiyo dada nakataa nisikwambie sasa hivi.
Alafu nipelekee na hizo nguo zangu.
Sawa, hakuna shida.
Yaani mtoto sijui hata nimfanyie nini huyu. Kishanichosha.
Shadia! Shadia! Shadia!
Abe! Abela,
We Shadia, ninapokuita usikia?
nilikuwa namalizia kazi.
Nilikuwa namaliza kazi. Kazi gani hiyo muda wote usimalize?
Nilikuwa namalizia kazi ya kupika jikoni.
Kwanza hazinihusu, hebu naomba nikale miguu hapa.
Sawa.
Leila, hebu mwite Rajabu.
Abe. Sawa kaka.
Ambia afanye haraka, kumesha kucha saa hizi.
Rajabu, nishasahau tena kama asikii.
Sasa mdogo wangu, huyo binti huyo ndani, si umemwona jinsi alivyo? Inabidi tutafute hela ili hata kidogo apate nguo za kuvaa. Sawa? Tamtafutie nguo hata kidogo tu abadilishe na yeye aonekane kama sisi. Alafu pia na kwenye kula, si unajua hana kazi yoyote. Kwa hiyo hakikisha tunafanya vyovyote ili ale, avae.
Afu umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo inabidi tupambane pia asome. Sio, unanielewa? Kwa hiyo pambana kutafuta hela ili na mwenzako naye apate kusoma. Sawa? Wewe vipi, hauendi kazini? Unaenda? Basi ufanye haraka, muda ndio huu unaenda. Sawa? Haya. Leila, hem njoo mara moja.
Abe. Nakuja kaka.
Sasa Leila, sisi tunatoka tunaenda kuhangaika. Sisi tutakuacha ubaki hapa uangalie nyumba na nini, lakini unajua kupika?
Ndio najua kaka.
Unajua kupika?
Eh.
Aha, basi itakuwa rahisi. Sisi tutakuachia pesa kidogo.
Sawa.
Ah, kibanda kipo chini tu hapo, ukienda njia hii hapa hapo chini hapo utakuta kibanda na matumizi yote utayapata hapo, upande huu wa huku wa huku.
Eh. Kwa upande gani sasa? Kushoto.
Eh, kwa hiyo utanunua vitu vyako pale, utakuja utapika. Kuni zipo nyuma pale, utachukua kuni, tuishaokota kuni nyingi tu.
Sawa.
Sawa mama? Kwa hiyo hakikisha unapika bwana. Sawa. Ah, mimi nadhani tumemaliza.
Asante kaka.
Haya haya, bye.
Bye.
Haya.
Ah, vipi huko ofisini umefunga?
Nimefunga mimi.
Sio kwamba umemwachia nanilii isije mwisho wa siku akaacha wazi tena.
Mimi nimefunga mimi bosi.
Umefunga mwenyewe?
Eh.
Basi kama ni hivyo sawa. Basi ngoja niende hivi basi nikirudi lile swala tutamaliza au vipi?
Haina shida bosi.
Haya.
Ah.
Okay.
Kaka shikamoo.
Baba.
Kaka shikamoo.
Marahaba, jambo?
Sijambo. Kaka samahani, nilikuwa naombeni hela kidogo. Mimi nimetokea kijijini, nahitaji msaada.
Msaada.
Vipi na wewe hapa, toka hapa.
Naombeni hata hela kidogo kaka niweze kula, samahani.
Hamna, toka hapa.
Mwache, mwache. Dada, njoo, njoo. Vipi una shida gani?
Naomba nipatie hata hela kidogo tu nipate kula.
Ah, nyumbani wapi?
Naishi kule, kuna watu tu wamenisaidia, pia nao hawana kipato.
Ah. Basi sasa ngoja nikupe hela kidogo hapa. Na itakusaidia. Okay?
Sawa.
Pole.
Asante.
Okay. Hii hapa.
Asante kaka.
Haya.
We Switi, una shida gani?
Dada, nakaa hapa na kufikiria. Nimechoka yani kukaa nyumbani, nimechoka kabisa kulala, kuamka, yani nishachoka yani.
Sasa si ndio maisha yako hayo? Wewe unataka nini sasa? Kati hayo ndio maisha yako, kulala, kuamka, kuchezea simu nini? Ndio maisha yako au kichochusha wewe nini?
Lakini kwa upande mwingine dada, mimi ni mtu mzima. Sasa kama mtu mzima sijitambui, nakaa tu, najua na umri unakwenda, mambo yangu atafanya saa ngapi? Na malengo dada.
Ah, unataka mtaji ukafanya biashara barabarani au?
Hapana dada.
Sasa kumbe unachotaka wewe ni nini haswa? Mami hata sikuelewi kutoka hapo cha kufikiria mno, umekaa una mawazo eti kulala kuamka uli.
Nakuwa lakini dada, maisha gani haya? Kama mimi mtu mzima natakiwa nitafute malengo yangu ya baadaye, maisha yangu ya baadaye. Umri unakwenda, mimi napoteza bure.
Mbona sikuelewi ni maisha gani? Wewe si unakula mdogo wangu, unalala, unaamka, unaenda kwenye matembezi, unarudi hapo, nini unachotaka unapata. Hata una shida gani ndugu yangu? Wakati ndio maisha hayo mazuri tena, hapo ushukuru. Kuna wengine hata hawapate hata hicho unachokipata wewe. Ndio unachokaa hapo unafikiria kwa muda mrefu. Mimi nikajua afikia vitu vya maana, kumbe ni hivyo tu. Wewe ni boga tu wewe.
Dada, mbona unanisema?
Ah, mimi nimekwambia tu, sio kwa ubaya. Umesema nakaa nafikiria na lala naamka nakuuliza uli, umesema ni unakula kila kitu unapata. Sasa shida nini ndugu yangu?
Lakini dada, haya maisha mimi haya siyapendi, nishachoka, yani nishachoka. Ndio zamani ndio nilikuwa napenda maisha ya kujirusha, yani natoka hapa kwanza asubuhi, natoka na marafiki zangu tunaenda kutembea, tunaenda hapa. Lakini kama mimi mtu mzima nimekaa na kufikiria nitafanya mpaka lini ama vitendo hivi vya ujinga ujinga? Lazima nitafute maisha yangu ya baadaye.
Ah, unataka kuolewa?
Sitaki kuolewa dada.
Sasa unataka nini wewe jamani? Hutaki kuolewa, hutaki chochote. Sasa mimi nikufanyeje? Waajabu wewe.
Dada, huu ugomvi tunagombana mimi na wewe kuhusu chuo yaishe, nakuomba please. Nakuomba tu kama dada yangu, nisamee mimi mdogo wako, nilikuwa tu nafanya mambo ya ujinga, nakuomba yaishe tu.
Jamani Switi mdogo wangu, mbona mimi nishapotezea muda tu. Yaani mimi hao yameshaisha kitambo. Ndio maana naona nimekwambia unataka kuolewa mdogo wangu, umepata mchumba, unashindwa kuniambia, unazunguka zunguka tu. Basi unapata mchumba mlete tu.
Yaani dada, una mawazo ya kiujinga kweli. Yaani unaanza mimi nipate mchumba sasa hivi. Sasa mimi nikioa nitaenda kufanya nini? Kuna mchumba ambaye anataka mwanamke ambaye asiyofanya kazi, asiyojitambua, wa kujirusharusha tu kwa kila safari anaenda yeye. Kweli?
Hebu tuende kwenye point. Wewe unatakaje? Mama mpaka dakika hii sijakuelewa.
Point yangu mimi dada, nataka niende chuo.
Usijue kama nakucheka kwamba nimekudharau, hapana. Bali tu ninacheka, yaani staili uliyokuja nayo leo. Kumbe shida ni kwenda chuo. Hata ungeniambia tu Switi kuliko kuzunguka muda wote unazunguka. Mi hilo neno ndio nilokuwa nalitaka itoke katika mdomo wako. Sasa kama chuo haina shida, au kuna shida gani nyingine sema?
Yaani shida yangu ni kwenda chuo tu, sina shida yoyote dada.
Sasa cha kufanya wewe fuatilia prosesi zote za chuo alafu utaniambia.
Dada, anachosema ni cha kweli?
Eh, cha kweli.
Ah, dada, ile wazo mbona nzuri. Yaani leo kesho naamka asubuhi na mapema naenda kufuatilia habari za chuo.
Sawa, haina shida.
Aya, sijui niende ndani kupumzika.
Sawa.